Ebana, najua utakuwa unajiuliza sana maswali kwamba huu ndo ule wakati ambao Platnumz alituahidi kwamba atafunga ndoa siku kadhaa zinazokuja, lakini haikutokea. Ama ndo ile kauli ambayo aliisema bi mkubwa Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz, kwamba siku kadhaa zinazokuja mbele atatoa tamko. Labda tamko lenyewe ndo hili bana, lakini pia naamini kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza nini kinaendelea kati ya Platnumz Diamond pamoja na Tanasha. Je, ni kweli ni mambo ya kulea mtoto tu, yani ni zile moment ambazo tumekuwa tunaziona? Lakini pia naamini kabisa watu wengi mmeona nini kimetokea juzi kati pale Element Club. Lakini pia ukiachana na mambo ya Element pale bwana, jana Tanasha Donna ametolewa out na Platnumz Diamond bwana, ameenda kupata dinner and tumeona pia lilikuwa ni dina la maana, alikuwa anapata cocktail pale, lakini pia kuna vitu vya savana kwa mbali ukicheki. Nimeona watu wanaenda mbali sana. Kwa nini Zari anaongelewa sana kwenye hizi moment ambazo Tanasha anapitia? So siku zote wanasema ukiwa unanyolewa bwana, ukiwa na mwenzako ananyolewa cha kwako unatia maji au vipi? Kipindi ambacho Zari yuko hapa Bongo, Tanasha alipitia wakati mgumu sana. Mimi naamini hivi kwa sababu pia tunajua kwamba Tanasha Donna muda mrefu kidogo amekuwa akituchana ama akiweka wazi kwamba mpaka sasa hivi yeye ni single girl, lakini pia Platnumz Diamond yeye mwenyewe pia kwa muda mrefu kidogo amekuwa akituelezea kwamba jamaa yuko single mpaka sasa hivi, yani hana mwenzake. So kwa nini yeye na Tanasha wasiendeleze jalamba au vipi bana? Watu wanaamini kwamba huenda huu ndo ule wakati ambao au vipi bana. Lakini pia time hii Tanasha Donna anaandaa chupa lake na Nandy, so inawezekana hizi ni sababu ambazo zinamfanya yeye kuendelea kuwepo hapa TZT Tanzania, au kuna mambo mengine pia yanaendelea. Lakini kubwa kuliko ni kwamba familia ya Diamond Platnumz inaonekana kabisa wamempokea Tanasha kwa mikono miwili na wamekubali kabisa kwamba huyu ndo mkwe. Kwa nini? Lakini pia nitakukumbusha Zari bana alisema pia kwamba walimconvince sana akubaliane nao ili aweze kubaki pale kwa Platnumz Diamond, akaonyesha kama hakuwa tayari hivi. So hatujui kama ni kweli alichokuwa anamaanisha au vipi vipi. Though pia Tanasha alituchana kwamba hayuko tayari yeye kuwa ama kuja Tanzania kwa kipindi hiki, lakini ndo basi tena, unajua maneno sometimes wanasema chunga sana ulimi, mwisho wa siku ndo vitu kama hivi vimetokea. Tanasha yuko Tanzania na anakula bata sana, yuko Bennett sana na mtu mzima Platnumz Diamond. Naamini Tanasha bana, sijawahi kufikiria ama kufikiria kama Tanasha inawezekana akawa hafiliti kurudiana na Diamond Platnumz, si rahisi mtazamaji. Mimi naamini anampenda sana Platnumz, lakini pia Platnumz anampenda sana Donna au vipi bana. Though pia Diamond Platnumz kuna kipindi ameisema kwamba hapendi ama hafikirii kuwa na mwanamke ambaye anafanya kazi kama ambayo anaifanya yeye, yani kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz naamini watu wengi wanaifahamu sana. Sasa Diamond alisema hapendi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye anafanya kazi kama ambayo anaifanya yeye Diamond Platnumz. Inawezekana ni changamoto ambazo ameziona dada zetu wanapitia hivi, so hii imepelekea yeye kutotaka kabisa kuwa na mwanamke ambaye anafanya kazi kama yake kwa sababu amegundua madhara yake bana. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba unajua wasanii wetu hawa ama kaka zetu celebrities hawa, kuna vitu ambavyo wanavipitia sana kwenye muziki, hasa hasa wanavyokuwa na hawa dada zetu, kuna vitu wanavyovipitia sana sana vya kimahusiano. Wanaona pia changamoto ambazo wanapitia dada zetu hawa kwenye game ambalo wanakuwa wanalifanya. So Platnumz ana uzoefu mkubwa sana kwenye game bana, anaelewa nini kinaendelea, na ndio maana huenda alisema hapendi kabisa kuwa na mwanamke ambaye anafanya kazi kama ambayo anaifanya yeye Diamond Platnumz. Lakini hii haitufanyi sisi kudauti ama kuamini kwamba eti ni kweli kwamba Platnumz na Tanasha hawawezi kuwa na mahusiano kwa sababu Tanasha anafanya kazi ya mziki. Hii mimi kwangu bado hai make sense kwa sababu mapenzi ambayo tunayaona bwana hatari sana. Kuna ile nadhani kama ulipata bahati pia ya kuona nini kilikuwa kinaendelea pale kwenye show ambayo imefanyika juzi kati maeneo ya Helmet pale.
Utakuwa uliona zero distance ile ya Platnumz pamoja na bibi Tanasha Donna kutokea pale Kenya. Bana, hizi ni dalili za mvua manyunyu au vipi? Lakini pia Platnumz amekuwa anatabasamu sana time hii. Bwana, nimeona caption moja hapa ni ndefu kidogo. Kuna bidada ameiposti kwa uchungu sana, lakini mwishoni amemalizia kwamba ningekuwa Zari nisingekubali kwa sababu ambazo yeye ameona ni za msingi kabisa, kwamba da angekuwa Zari bwana, asingekubali kwa sababu inaonyesha kama kuna jambo fulani ambalo Platnumz analifanya afu si zuri. Ni maneno fulani ambayo kidogo ni marefu, lakini sijui, maybe nijaribu kupita nayo hapa. Ameandika hivi: ila dai ana makusudi. Bitu Kinao alipika hadi machapati ila hakushikwa hata kidole in public. Huyu Mkenya anayejua kutengeneza smoothie tu anashikiliwa kisawasawa. Ndio maana sijawahi kuhangaika kujua kupikia wanaume, hawana formula. Halafu dai ako happy full kuonyesha meno alivyokuwa na Bitu Kinao alikuwa amenuna muda wote. Bwana, unajua ukiamua kuishi kwa kufuata maneno ya wanazengo Instagram, naamini mahusiano yako hayawezi kudumu. Diamond sijui ashike lipi aache lipi. Tukinao ambaye anazungumziwa hapa ni Zari, kama ulikuwa ufahamu. Unajua unaweza ukaona Tukinao afu uelewi. Huyu shabiki hapa anamzungumzia ni Zari the Boss Lady. So naamini Zari kuna moment ama wakati ambao wanaopitia time hii hapa kwa sababu ya Tanasha kuwepo Tanzania, kama ambavyo Tanasha alipitia nyakati tofauti tofauti kipindi ambacho Platnumz Diamond ambapo Tanasha Donna alikuwepo hapa Tanzania. So inakuwa kama ni zamu kwa zamu hivi, sielewi niiweke vipi, lakini Platnumz amesema Romy Jons kwamba aisee, haki ya nani mdogo wangu ana enjoy sana Platnumz Diamond au vipi? Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Kama tulivyokuahidi kwamba mfululizo wa vipindi vyetu kuhusiana na suala zima la Tanasha kuwepo hapa Tanzania utaendelea kama utaamua kufuatana na sisi, basi tupo hapa kwa ajili yako. Time nyingine nafikiri itapendeza zaidi.